Naam, uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika B5 Sports. Jina langu ni Hamza Fumo, nyuma ya kamera ni Samiri Wanaman, mwenzangu ni Sadede Chumvi ya Mawe, Umoja wa Mataifa. Na kubwa tunajaribu kuangazia kikosi cha Young Africans, Simba Sports Club, bila kuwasahau Namungo, Singida Big Star ambao nao watakuwa na mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Na katika michezo ya hivi karibuni ni Young Africans atakuwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi kuwakaribisha El Merreikh, na tayari afisa habari wa miamba hiyo ya soka Afrika Mashariki na Kati Ali Kamwe ameshasema slogan watakayotumia, na mwenzangu Sadede alikuwa mitaa ya Salamanda pale, nadhani atatujuza zaidi hapo baadaye. Lakini pia kwa meneja wa habari kitengo kikubwa sana ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Ahmed Ali amewatoa hofu mashabiki wa soka wa Simba na kuambia kikosi walicho nacho bila shaka watatinga hatua ya makundi, na timu ambayo wanakabiliana nayo Power Dynamos haitoambulia chochote siku hiyo ya Oktoba 1. Lakini usisahau tutajaribu kugusia kidogo kuhusiana na ndugu zetu hawa Singida Big Star ambao nao pia wana michezo hiyo ya Kafu. Isa Dede Chumvi ya Mawe, karibu sana.
Watasafiri, wataondoka leo mapema kabisa kuhakikisha kwamba na wanaenda kumalizia kibarua chao Bwana Fumo.
Naam. Sasa tunafungua jamvi letu kwa kuanzia na kwa Young Africans, wananchi hawa. Isa Dede, leo ulikuwepo pale na afisa habari unali.
Naam, Salamanda Tower mapema tu.
Naam.
Bwana kikubwa wananchi kupitia msemaji wao meneja wa habari na mawasiliano Ally Kamwe ameweza kuwapelekea salamu, kuwatumia ujumbe maalum kuelekea katika mchezo wao wa pili wa ligi ya mabingwa, mchezo wa marejeano dhidi ya El Merreikh. Mchezo wa kwanza wakishinda kule katika uwanja wa Pele Stadium nchini Rwanda, lakini mchezo wa pili utaochezwa Chamazi Complex pale saa, mchezo huo utapigwa mapema nadhani siku ya Jumamosi. Kwa hiyo amewataka mashabiki kwanza kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanaenda kuanikiza ushindi, kuhakikisha kwamba wanaisupport timu yao kuelekea katika hatua ya makundi ambayo hawajafuzu kwa kipindi cha muda mrefu, tuseme miaka hata 30 na kitu inafika mpaka hivi sasa. Kwa hiyo amewataka washabiki waweze kulipa viingilio vyao mapema ili kuepusha ule usumbufu labda wa kukimbizwa na mbwa, farasi. Maanake kumekuwa na utamaduni huo kwa baadhi ya mashabiki wengi ambao wa soka hapa nchini. Kwa hiyo amewataka mapema ili kuhakikisha kwamba wanaweza sasa kukata tiketi zao mapema na kuweza kwenda kushuhudia mchezo huu kwa ajili ya kuanikiza ushindi kuelekea katika mchezo wa Jumamosi dhidi ya El Merreikh. Yeah.
Na mtazamaji, kama unaungana nasi, kipindi hewani ni B5 Sports, na hapa tunajaribu kudadavua yale ambayo yanakwenda kujiri ama kutokea weekend hii kwa maana ya wananchi, na tumemsikia afisa habari wa Young Africans, kama nitakuwa sikukusikia, lakini nimemsikia akizungumzia kuhusiana na Aziz Ki Day. Wewe hili unalizungumziaje?
Ni mwendelezo. Young Africans walishatangaza wazi kuelekea katika michezo yao yote ya kimataifa, kwa maana kuipa hadhi klabu yao, lakini kwa maana kumpa hadhi mchezaji mmoja kuhakikisha kwamba ni siku yake special ili kumpa chachu au motisha ya kuweza kufanya vizuri kama ilivyokuwa kwa Max katika ule mchezo, na aliweza kufunga goli mbili na kiwango bora sana. Lakini sasa hivi wamemchukua Aziz Ki kwa sababu anaitwa Stephane Aziz Ki, na hiyo key ni maanake ni ufunguo utaotumika kwenda kufungua ile kuingia katika hatua ya makundi. Kwa maana hiyo ni kuendeleza katika kuweka hatua hamasa na kuipa tunasema ile hadhi klabu yao, lakini pia kumpa hadhi mchezaji kwa maana kummotivate zaidi kuweza kufanya wonders katika mchezo ule. Lakini nimeona ni kitu kizuri kwa sababu pia katika branding inasaidia. Young Africans inafuatiliwa Afrika kwa sasa hivi, lakini watu watajiuliza ni kwa nini Aziz Ki. Kwa hiyo Azizi naye ataona nina deni la kuhakikisha kwamba anaenda kuperform vizuri, kwa sababu washawahi kuthibitisha Aziz Ki kule dhidi na Club Africain ya kule Tunisia, anafunga goli la kuingia katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo sasa hivi wameona wampe tena kijiti.
Huenda ikawa ni bahati yake tena kwa mara nyingine tena Stephane Aziz Ki, kwa sababu ni mchezaji mwenye profile kubwa. Kwa nadhani ni katika kummotivate mchezaji aweze kufanya vizuri, hii ni siku yangu, kwa hiyo lazima nifanye kitu fulani cha historia. Kwa hiyo mimi naona ni kitu kizuri kwa maana kwanza kibiashara, lakini pia ni maana nzuri kwa maana ya kummotivate mchezaji kuhakikisha kwamba anaenda kuperform katika 100% yake ili kuhakikisha kwamba lile lengo la club pamoja na lengo lake binafsi linaweza kutimia, kuhakikisha Young Africans baada ya miaka mingi sana wanafuzu katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Tumeshuhudia mchezo uliopita Isa Dede, chumvi ya mawe, Young Africans katika mchezo ule ambao walitangaza ilikuwa ni siku ya Max Nzengeli Day, watu wakachomekea na tukashuhudia Maxi akicheka kweli kweli siku ile. Tutarajie Aziz Ki pengine naye katika mchezo huu atafanya wonders kama alivyofanya Max Nzengeli siku ya Max Day.
Sina shaka na Stephane Aziz Ki kwa sababu Azizi ashathibitisha katika michezo kadhaa tena ya kimataifa ambayo amecheza kwa kuweza kufunga magoli muhimu. Itakumbuka mechi na Club of Kane aliweza kufunga kule goli ambalo linaingiza makundi kombe la shirikisho akitokea sabu. Lakini utakumbuka tena kuna mechi ambayo hapa anakuja kucheza na zani na ilikuwa kama sio TP Mazembe, kuna mechi ambayo anacheza kwa Mkapa anafunga nadhani ni na Waarabu, anafunga yeye, anafunga na Jesus Moloko. Baadaye watu wakisema Aziz Ki haja perform, anafunga goli muhimu, lakini pia kocha Nabi baadaye akampumzisha. Kwa hiyo unaweza kuona katika michezo ya kimataifa ashaweza kuthibitisha. Kwa maana hiyo kumpa jukumu kwamba ni siku yako special kuelekea katika mchezo huu ambao ni mchezo wa maamuzi ambao mkishinda mnaenda katika hatua ya makundi baada ya muda mrefu sana. Nafikiri ni jambo kubwa kwa Stephane Aziz Ki, na ni mchezaji mwenye profile kubwa. Nafikiri ataweza kufanya kitu ambacho kitaweza kuisaidia klabu ya Young Africans. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kitu ambacho kimempa morali zaidi. Kwa maana atachukua kama hamasa kuhakikisha kwamba hii ni siku yangu, kwa maana mashabiki wa Yanga wote watakuwa nyuma yangu, maanake bila shaka watakuwa wamevaa vinjunga, wamekunja vinjunga kama Stephane Aziz Ki anapokunja, na kuhakikisha kwamba kumtia nguvu ili aweze kufanya kitu, na nadhani atafanya kitu kizuri zaidi.
Kumekuwa na baadhi ya wachambuzi wakizungumzia kuhusiana na nimefuatilia akisema Hafiz Konkoni ni kama chaguo la tatu ndani ya Young Africans. Kauli kama hizi ama uchambuzi wa namna hii, wewe una utazamaje? Pengine ni kweli ama kwa sababu umekuwa ukifuatilia Young Africans na nafasi ambayo anacheza Hafiz Konkoni?
Nimeifuatilia na kama unakumbuka kabisa kipindi cha nyuma niliwahi kukuambia na niliwahi kuandika kwamba Hafiz Konkoni nilitumia ni hamna kitu, yani kwa maana ni mchezaji wa kawaida sana. Ukienda kumchukua pale Tanzania Prisons, mtu mmoja anaitwa Jeremia Juma ambaye kwa kila msimu anaweza akakupa goli 6 mpaka 9. Simoni Konkoni katika Yanga hii yenye ubora kweli kabisa, inataka imneme mwali kama alivyokuwa anafanya labda Fiston Kalala Mayele au unavyomtazama kama bwana mdogo Clemence Mzize. Kwa nini wewe mchezaji wa kulipwa hujaumwa, una matatizo yoyote, una majeruhi, ucheze? Na hata wale wanaokaa benchi au ukai benchi, manake kuna shida katika sehemu. Manake anachukuliwa Clemence Mzize, anacheza, anaanza labda kikosi cha kwanza, Musonda anaweza akasubiri nje au Musonda anaanza, manake mwalimu ameonekana kuwaamini wale. Yule ni mshambuliaji mpya ambaye alitarajiwa angekuja, kwa maana kwa sababu unavyochukuliwa wewe kama mbadala wa mchezaji wa tatu, manake uje upate nafasi na ni mchezaji wa kimataifa. Mimi nimemwangalia aina ya uchezaji wa Yanga, nimeangalia aina ya uchezaji wake yeye. Ni mshambuliaji, unaweza kusema labda uliko kutoka watu wanaweza kusema bwana alifunga, lakini ligi yetu ni ya 5 kwa ubora barani Afrika. Young Africans ni timu ya 3 kwa ubora kwa mujibu wa shirika lile la lililotoa la kutunza takwimu. Unaweza kuona timu ya 3 kwa ubora, manake standard yake itakuwa juu sana. Nikimtazama Konkoni, mimi naona ni mshambuliaji tu wa kawaida ambaye hastahili kucheza Young Africans.
Na mtazamaji wa Bongo5 TV, nina hapo nataka nigusie kuhusiana na mzee wa mapiano
Skudu Makudubela.
Skudu Makudubela. Skudu Makudubela, ukiangalia alivyojiunga na Young Africans akapata majeraha katika mchezo wa Nakumbuka ni ngao ya jamii Mkwakwani kule Tanga, lakini hata hivyo baadaye alienda kwao akarudi akawa mfiti, anaonekana kwamba anacheza, yuko kwenye mazoezi, yupo na pengine yuko fiti.
Na yeye mwenyewe alisema nipo fiti. Yes.
Lakini ukiangalia Yanga hii Afrika inayocheza hivi sasa kwa mfumo unaocheza na hasa aina ya mechi ambazo Young Africans inakutana nazo siku za hivi karibuni zimekuwa ni mechi tough, lakini ni mechi ambazo zinahitaji matokeo kiasi kwamba sioni nafasi ya Skudu Makudubela katika Young Africans. Pengine labda Young Africans sijui kutane na timu gani ambayo labda ama Young Africans labda itakuwa itaishia kuwa ina uhakika kwamba imefuzu kwa maana ina magoli ya kutosha, ndio anaweza akapata nafasi. Wewe unamuonaje? Unadhani anaweza Skudu Makudubela kuingia kwenye kikosi kwenye timu ambayo itakuwa ina ushindani, timu tough, mechi tough kweli kweli?
Kwanza Skudu Makudubela ni bonge moja la mchezaji, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye experience, ni mchezaji ambaye ashathibitisha, amecheza Mamelodi, amecheza Orlando Pirates, amecheza ile timu yake ya iliyoshuka daraja South Africa. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa na ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye anajua kucheza mpira. Kitu ambacho amekutana nacho Skudu Makudubela ndio ambacho alikutana naye Moses Phiri. Unajua kwenye mpira mnaweza mkacheza nafasi moja mko wachezaji watatu na wote ni wachezaji wazuri. Kama unakumbuka mara kwanza kati anakuja hapa nchini alikuwa anapewa zaidi nafasi yeye. Ukianzia katika kilele cha wiki ya Mwananchi, lakini ukianzia kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii Tanga dhidi ya Azam FC, manake mwalimu alimteua kuanza, manake ni kitu kikubwa, manake alionyesha tayari ni mchezaji mzuri na alikuwa fiti. Unakoumia unakutana sasa wenzako washawaka, na bahati mbaya wakati anarudi amekutana na michezo fulani migumu zaidi. Utatazama sasa hivi utaona anakuja unakuta michezo ni ya nguvu zaidi, labda kule kama kucheza kufuzu ya kufuzu hatua ya makundi, kama vile unaenda kucheza na wale El Merreikh. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezo wa tafu na hujacheza siku nyingi, kwa hiyo mwalimu hawezi kukuingiza kwenye mchezo kama ule. Unakuja hapa unacheza mchezo mgumu kama wa Namungo. Sijui umenielewa? Kwa maana yake unaona ni mchezo tafu ambao ni mchezo ambao unaona kama ulivyokuwa vile. Mwalimu asingeweza labda kumuingiza katika mchezo kama ule ambao baadaye unahitaji kuingiza wachezaji waliokuwa fiti sana wakina Jesus Moloko pamoja na akina Mudasiri, unaona wanachoenda kufanya, wanakupa matokeo. Kwa hiyo mimi nafikiri swala lake ni swala la muda katika mechi gani. Hata mechi hii sioni nafasi yake sana ya kwenda kucheza, kwa sababu mwalimu kuna muda unahitaji labda uwalazimishe timu pinzani, uwaforce. Sasa unaona Skudu ni mtu more skills zaidi, ni mchezaji ambaye anaenjoy zaidi kucheza na mpira. Kwa hiyo mechi kama hizo labda za kugongana, za kupishana, namuona zaidi kama Young Africans ikifuzu katika hatua ya makundi. Mechi nyingi sana anaweza kucheza kwa sababu ni mechi ambazo zinahitaji maamuzi sometimes, mtu kukaa na mpira, kulinda na mpira, maanake ana vitu vingi vya kimpira. Maanake kuna muda mchezaji anahitaji autunze mpira mbele kule, hawezi kukaa nao ili kuepusha mpira kurudi huko. Maanake hatua zinazoenda unakutana na majanti, unakutana na timu ambazo zina wachezaji wakubwa kama Young Africans. Kwa hiyo nafikiri Skudu ni swala la muda tu.
Mtazamaji wa Bongo5 TV, kama unaungana nasi hivi sasa, kipindi ni B5 Sports. Ni Saa Dede Chumvi ya Mawe akijaribu kuchambua mchezo pendwa wa mpira wa miguu, lakini jina langu ni Hamza Fumo, na hivi sasa tunaangazia kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, nao Oktoba 1 wana mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Power Dynamos. Kwa sababu mechi yao bado iko mbali kidogo, unaweza ukaniambia tu kwa mtazamo wako, je, Simba ina uwezo wa kuchomoka kwenye mchezo huo, pengine nayo kusonga mbele kama itakavyokuwa kwa Young Africans?
Mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos ya wa pili, naona Simba anaenda kuwa na wakati mzuri zaidi tofauti na mchezo wa kwanza, kwa sababu nikiangalia kiufundi mchezo wa kwanza Simba unaweza kusema alishindwa kutumia nafasi. Katika kipindi cha pili unapata nafasi clear chance 5, wachezaji wanashindwa kunania. Kwaona katika mchezo wa pili wakaweza kujirekebisha kidogo, wakatumia nafasi. Kwa hiyo naona katika mchezo wa pili wakicheza mbele ya mashabiki wao, na unawajua mashabiki wa Tanzania wanakuwa wanakushangilia, wanakuhimiza, lakini unapokosea kama vile ambapo mtu alikuwa anakosa magoli ya ovyo, kama vile ingekuwa mechi kama hapa, sidhani kama wangeweza kufanya kama walivyofanya mechi ya kule. Kwa hiyo watacheza mbele ya mashabiki wao. Simba wanakuwa tunasema Wanajua yani njia ile ambayo ya kwako haikupoteza hata ukifungwa macho hivi. Kwa naona Simba anakwenda kuwa na mchezo kidogo mwepesi tofauti na mchezo wa kule. Ya, naona yupo katika wakati mzuri zaidi na atafuzu katika hatua ijayo kwa sababu kidogo ana experience. Michuano hii pia inahitaji uzoefu kuhakikisha kwamba wanafuzu.
Kwa mtazamo wako tu, unaweza ukadhani golikipa gani angestahili kuanza katika mchezo huu, kwa sababu mchezo uliopita tumemwona Ayubu ameruhusu goli ambalo goli la pili ambalo limezungumzwa sana mitandaoni dhidi ya Power Dynamos. Katika mchezo huu ambao Simba wanahitaji matokeo zaidi, unadhani kuna haja ya kuendelea na Ayubu ama wamuingize bwa mdogo Ali Salim?
Mimi kwa profile ya Ayub, nadhani kocha anastahili kumwamini aweze kuanza kwa sababu ni mchezaji mwenye experience, amecheza katika michuano hii kwa muda mrefu, lakini pia hata katika ile mechi mimi sioni sana makosa yake tofauti na lile goli ambalo kipa yoyote duniani wanafungwa vile, utaona wakina Onana, lakini ni makipa ambao wamesajiliwa katika klabu kubwa na wanaweza kufanya makosa kama hayo. Aishi Manula, kipa ambaye watu wengi wanamwamini, ni kipa labda Tanzania 1 unaweza kusema. Kuna kipindi aliruhusu goli dhidi ya EF, ni goli ambalo unaweza kusema hata mtoto labda wa timu B hawezi kufungwa hilo goli. Kwa hiyo inatokea, inawezekana mtu akaruhusu bao hilo, lakini tunaangalia overall mchezo wake ule ulikuwaje. Naona beki ya Simba ilikuwa inakatika, lakini kuna mipira ambayo alijitahidi sana, lakini pia unakuwa na pressure kwa mara ya kwanza unacheza mchezo mkubwa ugenini, watu wanachezaje, namna ambavyo defense yako inacheza, kwa sababu mpira ni mchezo wa teamwork. Kwa hiyo sometimes kuna communication zile, wewe na Inonga, wewe na Chemalon, wewe na Kapombe, kuna vitu vingi sana, sio tu kudaka. Ndio maana unaweza kuona Didi Diarra anaweza kaja mbele akamuelekeza hivi, pita hivi. Kwa hiyo nafikiri angeaminiwa yeye kutokana na uzoefu wake, na nafikiri atadaka yeye. Na katika mchezo hata uliopita wa ligi kuu dhidi ya Coastal Union umeweza kuona ana improve, pressure inapungua, manake mimi nimemwona zaidi ni ana pressure tu zaidi, lakini watu wanamtia moyo, anadaka, anaanza kujiencourage mwenyewe. Kwa hiyo nategemea katika mchezo ambao unakuja atapewa tena nafasi na ataperform. Anapofanya vizuri mbele ya mashabiki wake watampongeza, nafikiri itakuwa inamuongezea ile morali.
Singida Big Stars tunamalizie huko, wanaofuata Future nchini Misri kwenye mchezo wa marudiano. Ukiangalia mchezo huu ambao Singida Big Stars wanakwenda wakiwa kocha mkuu hayupo, kwa maana taarifa ambayo tuliipata, kwa maana aliamua kujizuru na wenyewe Singida hawakutoa taarifa rasmi, si ndio? Lakini pia Singida ambayo ilipata ushindi mwembamba wa goli 1, unadhani ina nafasi ya kusonga mbele katika mchezo huu?
Katika football chochote kinawezekana, nafasi ipo kwa sababu ni kitu cha kupambana, na kupambana manake unaandaa mpango kazi, bwana mimi nataka nikapambane vipi, kwa sababu vita yoyote inakuwa ina mpango kazi. Kwa hiyo unaenda ugenini, mechi ya ugenini ucheze vipi, kwa sababu unaona hata Future wale namna ambavyo walikuwa wamekuja kucheza huku ugenini sio wabaya sana, lakini walikuja kwa maana timu za kaskazini zinakuwa na falsafa au utamaduni kwamba zikipata sare au kimfunga umfunge kwa margin ya goli ndogo. Kama lile goli moja wao wanaona sawa, wanaona ni kitu ambacho kinawezekana sisi kwenda kupata goli moja, kupata goli mbili zaidi na kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo ni mpango tu mkakati wa namna ambavyo wao wenyewe wamejipanga kwamba wanataka wakachezee vipi wakiwa ugenini, walilinde goli ama wapate goli au wao wanacheza kwa kushtukiza. Kwa hiyo ni namna ambavyo mwalimu amekiandaa kikosi chake kwenda, lakini Singida sio wabaya, wana wachezaji wazoefu. Kwa hiyo mimi naamini zaidi kwenye mbinu za namna mwalimu ambavyo ameiandaa timu yake, ni vipi wanaweza kufanya ili kuhakikisha kwamba wanaweza kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo naona Singida kama wataamua kwenda kucheza vizuri, mwalimu akapanga wachezaji vizuri, kwa maana kikosi kibalance, maanake ugenini huwezi kwenda kusema unashambulia muda wote, unaweza kupanga wachezaji ambao wana karakta ya ulinzi, lakini kuna wachezaji ambao wanaweza kukaa na mpira ili kuhakikisha kwamba sio mnashambuliwa nyinyi muda wote, lakini mnaweza baadaye ukapanga wachezaji labda wanaokimbia, kuna muda ili kuhakikisha kwamba nawe kidogo unaweza kufika hata langoni kwa mpinzani kama ambavyo walifanya Future. Kwa hiyo naona utakuwa ni mchezo mzuri, chochote kinaweza kutokea kwenye mpira, ni namna ambavyo wenyewe Singida Big Star wamejipanga.
Mtazamaji wa Bongo5 TV, na huo ndio mwisho wa B5 Sports, na kubwa tulikuwa tukiangazia kuhusiana na Young Africans dhidi ya El Merreikh, Mchezo utakaopigwa pale Chamazi Azam Complex siku ya Jumamosi, lakini bila kusahau Simba Sports Club tumejaribu kuigusia hapa kwa uchache kuelekea kwenye mchezo wake dhidi ya Power Dynamos Oktoba 1, lakini pia Singida Big Stars ambao ni washiriki wengine hawa katika michuano hii ya kombe la shirikisho Afrika ambao nao wanaelekea Misri kwa ajili ya kuwafuata Future. Jina langu ni Hamza Fumo, nyuma ya kamera ni Bwana Samir Wanaman, mwenzangu ni Saadede Chumvi ya Mawe, Umoja wa Mataifa.
Samiri wana